Karibu sana uweze kutazama video hii na ujifunze kitu kipya kabisa Tanzania, kitu kipya Afrika, kitu kipya duniani. Naitwa Mr. Mbena, degree holder ambaye nimesomea mambo ya maendeleo ya jamii vijijini. Kwa leo nataka nikuletee mada jinsi unavyoweza kutajirika kwa kutumia misitu huko vijijini. Kuna wananchi mpo vijijini, mnaishi vijijini, mashambani. Sasa hiki mnachokiona hapa leo utashangaa huyo anatengeneza nini hapa. Nataka nikuletee kitu ambacho utakuja kunishukuru maishani mwako. Kama upo kijijini, una mazingira mazuri ya kufuga nyuki, basi sasa tazama video hii mwanzo mwisho, na ukitaka kuniuliza swali lolote comment hapo chini ili uweze kujifunza, au nitumie maswali yako WhatsApp 255 hiyo 756 878 929. Hii ni project mpya kabisa nimeianzisha Mr. Mbena ya kufuga nyuki kwa kutumia makopo ya maji, maji poa. Haya makopo yanapatikana mtaani kama mnavyoona. Hapa nimezungusha majani ili kuzuia mwanga wa jua usiende moja kwa moja kwenye makopo. Lakini hii ni research, huu bado ni utafiti. Hapa nimefeli, kwa hiyo natakiwa ni badili wazo. Baada ya kuweka majani nimefeli, sasa natakiwa nikate nitengeneze wazo jingine. Lengo ni haya makopo yatumike kufugia nyuki. Tunajua kuna gharama kubwa ya ufugaji wa nyuki, ndio maana watu wanashindwa. Mzinga mmoja kuupata, mzinga wa mbao ni kuanzia 50,000 kwenda juu. Sasa maskini yule ambaye yuko kijijini kupata mizinga 100 inakuwa ni changamoto. Unazungumzia milioni 5, anaitoa wapi? Sasa nataka mimi kama afisa maendeleo ambaye nimesomea maendeleo ya jamii vijijini niweze kufundisha jamii kutumia makopo haya kuweza kutengeneza mizinga ya nyuki. Hapa ni Tanzania, moja ya kijiji ambacho kinapatikana Tanzania. Mungu aliumba Tanzania katika hali ya pekee. Hebu angalia huu mlima, unatazama unafanana na ndege kabisa. Yaani muundo wa ndege, Mungu ameumba mlima. Hii ni Tanzania. Na naweza nikakutajia ni kijiji gani hiki uweze kutalii kuja kuuona huu mlima unaofanana na ndege. Yaani Mungu kama vile alikuwa anataka kuumba ndege. Tena ndege ya jeshi, unaona na rangi zake hizi. Sasa hii project tunajua uwezo wa kumiliki mizinga kijijini, mizinga ya 50,000 kuendelea ni wachache sana wanaoweza, na wengi wanashindwa kufuga nyuki kwa sababu ya gharama za mizinga. Sasa nataka tutengeneze wazo, watu watumie makopo. Haya makopo yanapatikana mijini. Ukienda mji wote utapata haya makopo ya lita 12, lita 10, lita 13 ya maji ya Baharesa, maji ya Dasani, maji haya makopo haya yanapatikana mijini. Tumezoea watu wanaokota haya makopo yanaenda Dar es Salaam au yanaenda Mwanza kutengeneza vitu vya plastiki, vyombo, yani vitu wana recycle, wanarudia kutengeneza bidhaa nyingine kutokana na haya makopo. Sasa sisi tunataka tutumie haya makopo kufugia nyuki. Kama unavyoona hapa, mimi naendelea kufanya utafiti. Nimeunganisha makopo mawili ili niweze kupata lita 20. Kwa sababu mizinga mingi inayotengenezwa ni ya lita 20. Sasa mimi nataka nitumie haya makopo ya lita 12 au lita 10 yawe mawili ili nipate angalau lita 20 au 24. Na hapa nimeshapata lita 24 kwa sababu kuna kopo la lita 12 na kopo jingine la lita 12 nimeunganisha. Nikaweka majani nje ili kuzuia mwanga, lakini nyuki hawakuingia. Miezi zaidi ya miwili hii mizinga haikufanya vizuri, nyuki hawakuingia. Kwa hiyo naendelea kufanya utafiti. Hapa naendelea kufanya utafiti kwa sababu wazo la kwanza limefeli, nyuki hawajaingia. Na mimi ili nijue huu utafiti unaanza kuleta matunda, lazima nione kuna nyuki wanaingia. Swala la pili, je, nyuki watakaa kwa muda gani? Swala la tatu, nyuki watatengeneza asali? Swala la nne, nyuki watatengeneza asali ya kutosha? Hapo nitakuwa nimeshapata majibu kama mtafiti. Utafiti wangu utakuwa zaidi ya miezi 6.
Research yoyote ni zaidi ya miezi 6. Chini ya miezi 6 hiyo tunaita ni observation. Kwa hapa mimi nafanya utafiti. Hapa ndio nimeanza. Kwa hiyo nifuatilie YouTube, nifuatilie WhatsApp kwa namba zangu hizo, comment, yani tuwe jamii moja ili uweze kupata matokeo ya video ijayo. Matokeo yajayo nikutolee hapa kupitia video nazotengeneza. Usipo subscribe manake utakosa video zinazofuata. Kwa hiyo subscribe channel hii ili uweze kujifunza zaidi. Nitarusha video kila matukio yanayotokea kwenye huu msitu. Huu ni msitu ambao upo jirani na kijiji. Kila siku natembelea huu msitu, nafanya utafiti. Nimejaribu kuzungusha yale makopo. Hapa nilichukua hii mifuko tunaita mifuko ya Magufuli. Apumzike kwa amani Mheshimiwa Rais Magufuli. Mifuko hii aliintroduce yeye, ni jitihada zake kuileta hii mifuko ili kuzuia mifuko ya plastiki. Kwa hiyo tunaita mifuko ya Magufuli. Nikazungusha hapo, lakini bado nyuki hawakuingia. Nimetengeneza ngazi yangu kabisa porini. Hii ndio research inaendelea. Napanda hapo kwenye hiyo ngazi, naenda naweka kopo langu pale juu kabisa, ili hili kopo lisikutane na wadudu kama sisimizi, lisikutane na ng'ombe, lisikutane na mbuzi wanaopita chini huku, angalau juu nyuki wasiwe disturbed. Ndio maana natumia ngazi. Huu ni msitu. Kila mmoja kijijini kwake kuna msitu kama huu. Sasa watu wengi mnashindwa kufuga nyuki kwa sababu ya gharama ya kupata mizinga ya mbao kama hii. Huu mzinga ni kuanzia 50,000 kwenda juu. Sasa ili tuweze kuondoa hii changamoto kwenye jamii, basi mimi nikiwa msomi wako niliyosoma Tanzania mambo ya maendeleo ya jamii, ninafanya huu utafiti kwa kutumia haya makopo. Sasa hili kopo nimelipaka rangi nyeusi. Kwa nini nimepaka rangi nyeusi? Nimefikiria kwamba nyuki hawaingii kwa sababu yale majani yanaonyesha kama ni majani tu yamekusanyika. Nyuki hawezi kugundua kama kuna mzinga hapa kwa sababu ya haya majani. Kwa sasa nimetoa haya majani, na haya majani niliweka ili kuzuia mwanga wa jua usiingie. Nyuki hawataki mwanga. Sasa nimefeli, ili wazo limefeli. Na ndio utafiti unakuwa hivyo. Huwezi kufaulu siku moja. Utahangaika, utahangaika, baadaye utapata majibu. Hata wale waliogundua balbu, waliogundua hizi balbu zinazowaka sasa hivi umeme, walihangaika sana, walifanya experiment nyingi. Nami najitahidi nafanya utafiti wangu. Sasa ukitaka kunichangia wazo, ukitaka kunichangia kifedha, inaweza kawa umevutiwa na hili wazo kwamba huyu kijana ni wa kwanza Afrika kuleta hili wazo, wa kwanza Tanzania kuleta hili wazo. Inawezekana wazungu walishagundua, maanake wanasema kwamba you can't invent the wheel. Yaani huwezi kugundua tairi leo, utamodify tu tairi. Tairi ilishatengenezwa, tairi la gari lishatengenezwa ni la mviringo, wewe utamodify tu liwe la, huwezi kutengeneza tairi la pembe 4, tairi la pembe 5, litabaki tu kuwa la duara ambalo lishagunduliwa. Inawezekana kuna mmoja alishafanya hili wazo Marekani au wapi UK, lakini kwa Afrika, kwa Tanzania, mimi Mr. Mbena mwenye shahada ya maendeleo ya jamii vijijini ndio wa kwanza kuintroduce. Kwa nini wa kwanza kuintroduce? Ni wa kwanza kwa sababu nimesearch YouTube 2023, 2024, hakuna mtu aliyoposti idea kama hii. Mimi ndio wa kwanza kuposti 2024 idea kama hii. Kwa hiyo wengine wote watakao posti, maanake wataposti baada ya mimi kuwa nilisha posti. Kama kuna mmoja alisha posti mwaka wa 2023 au 2022, basi huyo naye atakuwa amenizidi. Lakini mimi najiamini kwamba mimi ni wa kwanza Afrika kuintroduce mizinga ya kutumia makopo kama haya. Kuna mizinga ya mandoo, watu wanatumia ndoo, lakini sio kopo kama hili. Mimi ni wa kwanza kuintroduce kopo kama hili ambalo mtu alikuwa analitupa, alikuwa anarudi anatupa, afu mtu mwingine anaokota aenda kuuza kama makopo pale ili wakusanye wayasage waende yapelekwe kiwandani. Lakini mimi sasa haya makopo nataka yatumike kufuga nyuki. Ndipo nimeanza. Sasa naomba nikupe habari njema kwamba haya makopo unayoyaona hapa, chunguza vizuri katikati ya haya makopo mawili utaona kuna nyuki wanaingia na nyuki wanatoka.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, research yangu imeanza kutoa matunda. Matunda mazuri. Kilichobaki sasa ni kukuletea video. Unaona nyuki hao katikati haya makopo upande wa kulia. Angalia vizuri. Katikati haya makopo unaona nyuki wanaingia, wanatoka, wanaingia, wanatoka, unawaona. Katikati ya makopo mawili upande wa kulia unaona nyuki. Utafiti wangu sasa umeanza kuleta matunda. Na hii wameingia kwa sababu nimezuia ile transparency, ule mwanga uliokuwa unaingia ndani, nimepaka rangi nyeusi. Nimetoa yale majani ambayo yalikuwa yanaonyesha kama sio mzinga, ni majani tu, ni mzigo wa majani umekusanyika, umewekwa sehemu. Kwa sasa nyuki wanatambua huu ni mzinga. Pia nikaweka vile vitu ambavyo vinavutia nyuki kuingia ndani. Nitakufundisha jinsi ya kutengeneza huu mzinga mwanzo mwisho. Subscribe channel yangu ili uweze kupata mwanzo mwisho hatua zote natengenezaje ili kopo kulibadili kuwa kopo kuwa mzinga. Usifanye ya kwako, utapoteza muda wako, utafeli, nyuki hawataingia. Nifuatilie, subscribe ili uweze kuangalia video nyingine zinazofuata zinazofundisha jinsi ya kutengeneza huu mzinga mpaka nyuki wakaingia. Na video nyingine ambazo zinaonyesha sasa navuna asali na ni kiasi gani cha asali kwa ubora gani wa asali. Asali lita moja ni kuanzia shilingi 10,000. Kwa hiyo hii ni biashara nzuri ambayo mtu ambaye yupo kijijini umepata pesa yako ya TASAF, umepata 20,000, una mizinga zaidi ya 10 kwa 20,000 ya mtindo huu. Kwa sababu kopo moja hili ukienda pale sehemu ambapo wanauza makopo unaweza kununua kopo kama hii shilingi 100 au shilingi 200 au shilingi 300, haizidi shilingi 300. Lakini mzinga kama huu wa mbao ni gharama. Utapata kuchana mbao, utanunua mbao, utapeleka kwa fundi, gharama 50,000 mzinga mmoja. Lakini na ujazo ni ule ule. Mizinga ya plastiki hiyo nayoitengeneza mimi na mizinga hii ya mbao ujazo wote ni lita 20 hadi 22. Kwa hiyo ni bila bila. Mpenzi mtazamaji wa video hii, nifuatilie, subscribe channel hii ili uweze kujifunza. Kumbuka kushare na marafiki. Ukishare na marafiki video hii, manake umesaidia mimi kutoa huu ujuzi kwa wananchi Tanzania na Afrika wanaotumia lugha ya Kiswahili. Ninafundisha kwa lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili kwa lengo la kuwafikia wote duniani. Haya makopo yasirudi kiwandani kutengeneza bidhaa nyingine, bali haya makopo yatumike kufugia nyuki msituni ili tuweze kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa households au tunasema kaya, na uchumi wa taifa. Tutumie haya makopo kufuga nyuki kule porini. Nitakufundisha mbinu zote jinsi ya kurina asali mchana kweupe bila kung'atwa. Nitakufundisha jinsi ya kuingia, yani ufanye nyuki waweze kuingia kwenye mzinga. Unaona nyuki wanaingia na kutoka. Kwa sababu kuweka tu mzinga hujamaliza. Kunatakiwa na utaalamu mwingine ambao utavutia nyuki waweze kuingia kwenye mzinga. Kwa sasa utafiti wangu unaendelea na hii ni video ya kwanza. Subscribe ili uweze kupata video namba 2 inayofundisha hatua nyingine, matokeo mengine. Asante kwa kutazama, share na marafiki ndugu yangu, share, kushare ni bure. Asante.